Ejama makubwa yanaendelea kuibuka kutokea kwa mtoto mzuri Paula. Tunajua pia kwamba hapo katikati tulianza na drama za midori, tukaambiwa bwana mdori wangu ndo mkubwa kuliko wa fulani na vitu kama hivyo hapo. Time hii hapa bwana tumehamia kwenye mifugo, na moja kati ya mifugo ambayo washikaji wengi wamekuwa wanaiaminia, nafikiri wanaume sana tumekuwa tunaona mnaenjoy sana kwa hizo mambo bwana. Sasa kuna njia nyingi pia za kupunguza stress zikikuzidi kwenye kichwa. Hizo mambo za midori nimezungumzia ama nimekupa mfano, ni mambo ambazo zilianzishwa na nafikiri zilianzia kwa Zuchu hivi. Kwa Zuchu bwana alikuwa msanii wa kwanza nafikiri ambaye tunamfahamu kwanza kutamba akiwa na lijimdoli likubwa, na akasema kwa TZA hapa yeye ndo mwanamke ambaye anamiliki limdoli hilo. Lakini baadaye mtoto mzuri Paula kutoka kwa Kajala Masanja alikuja kulipa hilo jambo, na yeye pia akaja kutupostia mdoli wake ambao wengi tuliambiwa kwamba kapewa na Chui Rayvanny. Sasa bana, mambo zimebadilika sasa hivi. Inawezekana bae wake mpya ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, yeye hapendi sana midori. Unaifahamu sungura? Noma sana. Niko na mambo mengi za kukujuza leo. Wakati si tumeenjoy basi inabidi tuenjoy pamoja au vipi? Unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea wapi saa hii hapa Hot Chamber. Unaweza kunitumia ujumbe pia Feel at Home. Unaweza kunikumbusha chochote ambacho unahisi nitakuwa nimekukosea, maybe unatamani kunipanga hivi, nitakuwa na enjoy kina maana masoke. Kuna ujumbe pia nilikuwa napita nao hapa umenifanya ni smile kidogo. Nafikiri nitakujuza hapo. Kuna jamaa ameandika sana hapa kuhusiana na huyu mfugo au hizi stress za mapenzi, kwa wengi wanasema ni stress zimempelekea huko mtoto mzuri Paula binti Masanja au vipi vipi bwana. So leo ikiwa ni fresh weekend, Jumapili fulani ambapo washikaji wengi huitumia siku hii hapa kumwagilia mioyo. As you know, pia kuna washikaji wanasema kunaga nyumba ambayo inauzwa Bukujero, so hivyo unaweza ukaitumia pia wewe vile ambavyo unaona ina sound au vipi. Ukiitumia pia kushinda ibadani, kuzungumza na Mwenyezi Mungu inapendeza sana. Lakini so fresh kama saa hivi asubuhi fulani umeenda cheche, alafu baadaye baadaye tunakutana wote kwenye viti fulani vya juu na kwa haipendezi. Bana, sema tusipangiane maisha au vipi vipi bwana. Unaitizama Hot Chamber saa hii hapa, nimekujuza, unaweza kunitumia ujumbe na kuniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani ya TZA. Kama ni nje ya TZA pia tunaenda sawa au vipi? Sasa bwana Paula, mambo yanazidi kuwa mengi kwa upande wake. Tunafahamu kama juzi kati alikuwa zake Dubai, na watu wengi walikuwa wanasubiri pia kuona kwenye ukurasa wake Instagram kama tulivyomzoea, labda ataanza kutupostia zile mambo ambazo ametoka nazo Dubai. Unafahamu sasa hivi ana duka lake kali, shilingi milioni 5 za milioni 500 za TZA zimehusika kulifungua lile pale duka lake. Sasa wakati tunasubiri kuona vitu gani ambazo amerudi nazo Dubai, atatupostia ile kututambia maybe mzigo utaongezeka dukani. Hapana, hapana bwana, kilichokuja saa hii hapa ni sungura. Hawa ni wanyama ambao wanatajwa pia kuwa na nyama tamu sana, kama ushai kugumiana nayo hivi. Kwa upande wangu sijai kuenjoy na hii nyama, lakini nasikia sana kwa washikaji kwamba sungura ni moja kati ya wanyama ambao wana nyama moja tamu sana. So bana, nimekujuza pia kuhusiana na sungura, usishangae kumuona Paula sasa hivi anatamba na sungura. Kibongo bongo bwana, siku hizi kila mtu anakuwa na namna ambavyo anataka kuburudisha jamii au vipi? Yani kuna namna ya kuongeza followers pale, mradi watu wana enjoy tu. Nafikiri hapa ni clip moja kali ambayo inapatikana kwenye ukurasa wake wa Snapchat kama nitakuwa sikosei, ambapo mapema leo ameonekana akiwa na sungura mmoja mweupe mzuri na akiwa anajaribu kidogo kumpapasa nini na nini. So kuna washikaji pia ukipita kwenye maoni pale chini wanasema da, umekuwa na stress sana sasa hivi mapenzi yamemea kwa sungura. Wako watu wanadai kwamba huyu sungura Paula akamnunua mwenyewe kwa kuwa alimpenda. Wengine wanasema ni zawadi ambayo amepewa na bibi wake. Sasa huyu bibi wa sasa hivi bwana, yeye ni mwendo wa wanyama tu, sungura kwa kwenda mbele. Tona bata, kuna vile vidudu vilitoa simbilis. So tunaweza tukaviona pia jamaa amemletea mtoto mzuri. Baby ana enjoy. Sio kesi. So inawezekana Zuchu pia ataiga staili hizi alizokuja nazo Paula sasa hivi. Kama tunavyojuza kwamba ni bebi wake ambaye saa hii anapenda sana hizi mitikasi za wanyama, ndio maana amemletea huyo hapa anaitwa sungura. Bwana Bongo, ukifa kwa stress umetaka. Tuna mambo mingi sana za kutufanya sisi tusindikize siku yetu kwenda vizuri, especially kwa hawa dada zetu Ambao wameendelea, in short wamekuwa celebrity, watu wengi wanafuatilia. So ana vituko sana. Bana, hukutegemea kumwona Paula na sungura hawa, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Kuna washikaji bwana wanatamani kuwa sungura huyo hapo, namna ambavyo anapapaswa na nini. So mwamba anaangalia anaona we sungura. Oya, noma sana. Unaweza kunitumia ujumbe nimekupanga. Ukaniambia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber. Hii hapa ni weekend, so mimi sikuchoshe sana. Endelea kuenjoy, endelea kuvibe na Hot Chamber popote ambapo unaitizama. Dakika ni 3 tu kuanzia saa hii hapa. Mimi narudi, niko na jambo lingine pia kubwa sana. Ili mradi basi tuende sawa vipi? See you next time.